Na mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha udondozi wa magazeti leo hii. Na leo kumbuka ni Ijumaa ya Novemba 15 mwaka 2024. Mimi ni Mroki Mroki kuletea kipindi hichi kutoka hapa Uchaguzi TV. Karibu. Naam, moja kwa moja tunakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa wake wa kwanza, anasema Samia Mafuru alikua zawadi, amuita shujaa, ajivunia kumpa maua yake akiwa hai. Kitila ataja mambo matatu kumwaga kuzikwa leo. Haya ni habari zote katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Lakini habari nyingine ambayo pia imepewa uzito wa juu inasema Tanzania yahimiza sera rafiki rasilimali za kijani, mbaroni kwa kumua baba mkwe kikaoni. Habari hiyo kutoka wapi? Basi ukisoma gazeti lako hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa 20 utakutana na hiyo habari. Lakini habari nyingine nasema wananchi waridhika juhudi kuboresha maisha, ni habari katika gazeti la Habari Leo. Mloganzila yaja na huduma bobezi za kisukari, ni gazeti Habari Leo. Habari Leo pia imepambwa na habari picha ambayo pia ipo katika magazeti mengi ya kuaga mwili wa marehemu Lawrence Mafuru, alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango huyu, na anaonekana Rais Samia Suluhu Hassan akitoa heshima zake za mwisho. Tukienda kuangazia katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, habari kubwa anasema Stars yaifuata Ethiopia kibabe, ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema Simba Queens kicheko, Lema ajenga timu, ni habari kutoka gazeti la Habari Leo. Na nyingine anasema Kally Ongala ambadili Moalin KMC. Hii tayari kiraka kimezibwa pale KMC, ambapo kocha huyu Kally Ongala ambaye aliwahi kukifundisha kikosi cha Azam amekwenda kule katika viunga vya Kinondoni kule. Haya, Marioo kuachia albamu ya pili ni habari ambayo pia imepewa uzito katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Tukienda kuangalia gazeti la Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar, wao habari kubwa anasema Dkt. Mwinyi awaapisha watendaji aliowateua. Mafuru alikua zawadi kwa taifa, Dkt. Samia. Na habari picha katika gazeti hili nikionyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akimwapisha katibu mtendaji wa tume ya utangazaji. Haya ni Hiji Daudi Shajak huyo akila kiapo. Tukienda kuangazia katika upande wa michezo, gazeti Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar, wao habari kubwa anasema Gamondi kusajili watatu Yanga, Kagere atoa kiatu cha dhahabu, Simba Queens yajivunia kulipa kisasi, Yanga Princess yapuuza kipigo ya suka kikosi. Haya sasa hawa wanasema tumewatandika, wengine wanasema hamna lolote nyinyi, sisi tunatengeneza kikosi, lakini pointi tatu zimeshaondoka hapo. Gazeti Uhuru Leo, Uhuru Vijijini, wao habari kubwa anasema kwa heri shujaa, ni kauli ya Rais Dr. Samia aliyoitoa wakati wa kuaga mwili wa Lawrence Mafuru, akumbuka kwa unyenyekevu na ushauri wenye tija. Ni kiongozi huyo ametoweka. Lakini habari nyingine nasema maziko ya mganga wa kienyeji yalivyozua gumzo. Haya, wamemzikaje? Basi ukisoma gazeti la Uhuru leo utajuzwa zaidi. Lakini habari nyingine nasema Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa sekta ya madini, Dkt. Mwinyi awaapisha viongozi, Dkt. Nchimbi kuongoza waombolezaji kuaga mwili wa katibu wa CCM. Bila shaka ni CCM Kilolo huko. Makamu wa rais afanye mazungumzo na rais wa Benki ya Maendeleo Afrika. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 5. Tukienda kuangalia Uhuru upande wa michezo, wao habari kubwa ambayo wameipa uzito wa juu katika ukurasa wao leo hii wanasema Simba kuitumia pamba kupata makali ya kuvaa kuwavaa wa Angola. Nafasi inayoshika Simba katika ligi kuu Tanzania bara ni namba 1, wameandika hapo. Sijui wengine wako namba ngapi. Haya, Kasongo akoshwa ligi kuu kuendelea kuwa na ushindani, ni habari zo. Kocha Simba Queens kicheko. Haya, ni habari zo. Tukienda kuangalia gazeti la Nipashe, wao habari kubwa wanasema uchaguzi wa mitaa CCT yaibuka na hoja 4, yaacha angalizo yasijirudia mwaka 2019. Ni habari ambayo imepewa uzito katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine anasema rais ataja mawili ya Mafuru yatabaki kumbukumbu kwake. Chadema yatolea ufafanuzi hoja mbili zilizozua mjadala. Ni habari katika gazeti hili la Nipashe hii leo.
Nipashe upande wa michezo, wao habari kubwa walioandika wanasema Gamondi akamata faili la Al Hilali CAF ni baada ya kutuma mashushushu kuwasoma mabomba ya sindano. Yameandikwa pia huku. Haya, Simba kurejea kwa kishindo ni habari hiyo katika gazeti hili la Nipashe hii leo upande wa michezo. Lakini tukienda kuangalia katika gazeti la Taifa Tanzania, wao wanasema Rais Samia kuweka historia mkutano wa G20. Ocean Road yaokoa wanawake 12 saratani ya shingo ya kizazi Dodoma. Mzee wa miaka 65 atuhumiwa kumbaka bibi wa miaka 68. Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi, na duniani ndo kuna mengi zaidi. Sasa hapa mzee wa miaka 65 amempiga ngwala bibi wa miaka 68. Sasa sijui atafungwa gerezani miaka mingapi ya Rabi Toba, manake umri wake tu umeshataradadi. Zaidi ya washiriki 1500 kushiriki mkutano wa madini. Tabora United waahidiwa milioni 50 wakiifunga Simba. Habari hiyo sasa katika ukurasa wa michezo gazeti Taifa Tanzania. Donge sasa Neme imeanza kuwashukia vijana wa Tabora United ambaye sasa mkiwafunga Simba mtalamba milioni 50. Haya, najua dau litaongezeka tu hilo. Thank you ya Kichina, Gamondi haeleweki. Sasa hawa wanatuchanganya, huku anasajili huku anaambiwa thank you ya Kichina, sijui ndo namna gani hiyo. Waliosoma Kichina watatujuza. Rais wa shirikisho la soka Afrika Kusini mbaroni kwa ubadhirifu ni habari pia ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Taifa Tanzania hii leo upande wa michezo. Gazeti Mwananchi wao habari kubwa waliopewa uzito wa juu wanasema kwa heri Mafuru, Rais Samia azungumza namna alivyokuwa mshauri wake kwenye nyakati ngumu, ikiwemo kumaliza tatizo la uhaba wa dola. Mamia wa muaga, ndugu waeleza dakika za mwisho hospitalini, ujue ugonjwa uliochukua uhai wake. Ni habari ambayo imeandikwa kwa uzito wa juu kabisa kwenye gazeti la hili la Mwananchi, na habari picha ikimuonyesha mjane wa marehemu Lawrence Mafuru huyu akishika picha ya marehemu wakati akitoa heshima za mwisho hapo jana katika viwanja vya Karimjee ambapo mwili wa Lawrence Mafuru uliagwa kitaifa, na uagaji huo uliongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Pia alikuwepo waziri mkuu na rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete, waziri mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda, pia walikuwepo na mamia ya waombolezaji. Haya, habari nyingine katika gazeti la Mwananchi wanasema wagombea wanaosubiri rufaa wafanye haya, wameambiwa umo tuhuma za rushwa zaivuruga Chadema. Ni habari hiyo. Sasa rushwa namna gani? Basi ukisoma gazeti lako la Mwananchi hii leo utaweza kujua zaidi. Gazeti Mwana Sports ambalo linakwenda kututamatishia udondozi wa habari za magazeti hii leo, wao habari kubwa wanaandika sababu hizi. Haya, Yanga yatua kwa Lawi. Wameandika hapo. Ilikuwa robo fainali ya kibabe NBL, ni michuano ya basketball hiyo kitaifa. Habari nyingine nasema du, Mbappe yamemkuta ya Aziz Ki. Haya, leo mchezaji wa Yanga Mbappe anafananishwa na mchezaji wa Yanga, nafikiri naye amekosa penalti, itakuwa hivyo. Salah sasa aanza kutoa povu, ni habari hiyo. Zahiri Zoro siumwi chochote. Haya, mzee Zahiri Alzoro huyo anasema yeye haumwi chochote, ni habari ambayo pia imepewa uzito katika gazeti hili la Mwana Sports hii leo. Naam, na kwa habari hiyo basi tumetamatisha udondozi wa habari za magazeti kutoka hapa Uchaguzi TV. Mimi ni Mroki wa Mroki, hadi wakati mwingine, kwa heri.